Na mama wenzangu nawakaribisha kwa huu mkutano. Mnajua sisi ndio uti wa mgongo wa familia, na tukiwa na afya familia zetu zinaweza kusimama.
Ndio.
Kwa hivyo mje, kwa sababu kuna mambo wa kadha wa kadha ambayo yanaangaliwa kama sisi kina mama. Kuna hiyo screening, kuna pap smear ambayo itafanywa, kuna blood sugar na vitu vingi ambavyo vina breast cancer ambavyo vina tuathiri sisi kama kina mama. Kwa hivyo mnakaribishwa. Ningependa pia kuongezea kitu kwa ile light up mchungaji David alisema.
Ndio.
Hiyo Friday tuko na training seminar ya wachungaji, watendakazi, yoyote yule ambaye anashika nafasi fulani kwa kanisa anakaribishwa, kwa sababu tuko na wachungaji kama vile alivyosema kutoka mbalimbali. It's a global program, watakuwa pale. Then jioni kabisa, umetajia maneno ya jioni, kutakuwa na revival meeting ambayo tunatarajia waimbaji maarufu kuja kama Evelyn Wanjiru atakuwa pale, ndugu Tumaini atakuwa pale.
Ndio.
Kuna mabendi kadha wa kadha mtaani ambayo wanaungana na sisi pamoja na kwaya yetu ili kuweza kuhudhuria watu. Tunashukuru Mungu kwa sababu kanisa ya Redeemed is a holistic church. Holistic in the sense that hatuangalii tu mambo ya kiroho peke yake, tunaangalia mwili, tunaangalia afya, na kama vile ndugu David amesema pia kuna kile kifurushi ambacho watu wataweza kushughulikiwa. Kwa hivyo njoo, ni program ambayo singependa mtu yoyote akose, hata adui. Watu wengine husema adui yangu vitu vizuri humwambii, hata adui karibu, kwa sababu ni program ambayo inatusaidia. Kwa hivyo tunawakaribisha wote wa maeneo ya Kawangware, ya Waruku, ya town, njooni. Na vile wamesema, tunashukuru Radio Mtaani kwa nafasi ambayo mmetupa na pia vile mmeungana na sisi kuhakikisha hii program imesimama.
Karibu. Karibu sana.
Tunaomba kwamba Mungu akaweze kuwabariki zaidi.
Asante sana.
Karibisha katika hii medical camp ambayo imeandaliwa na The Redeemed Christian Church of God. Kama tulivyosema, imeandaliwa pale branch yetu ambayo ni headquarters, Potter's House, inayopatikana Lavington, Chalbi Drive. Kwa hivyo watu wa maeneo yote ya Kabiria, ya Kawangware, ya Waruku, ya Kangemi, ya Ngong Road na unatoka town, muweze kufika pale ili muweze kupata matibabu, na tunasisitiza kwamba matibabu haya ni ya bure. Hakuna mtu ambaye atakuitisha hata shilingi. Kwa hivyo chukua fursa hii ili ukaweze kuangaliwa, na kama vile ndugu yangu amesema, wakati unachunguzwa mapema unapunguza madhara. Tumepoteza watu wengi wa familia ambao tungezuia ingawa wangekuwa wameshughulikiwa mapema. Kwa hivyo tumia hii nafasi, leta dada yako, ndugu yako, kaka yako, baba, mama, mzazi, rafiki ambaye unajua anaathirika, kwa sababu watu wengi wagonjwa hufichwa kwa manyumba. Kwa hivyo mjitokeze kwa namba kubwa ili muweze kuja kushughulikiwa, na tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu.
Pale mtaani naomba sana muweze kumwalk kwa wingi sana, manake kuna tatizo mingi ambazo zinatukumba sisi kama vijana. Tunapata tuna upweke, hatuna mtu wa kuzungumza naye, tunashinda na matatizo ya mental health. Kuna wachungaji mahali pale pia na madaktari ambao wako wame specialize na hicho kitengo, watakuja kuzungumza na wewe. Kuja tu kaelezee matatizo yako, usife na mawazo, unasongwa na mawazo mengi pale nyumbani, hauna mtu wa kuzungumza naye. Karibu sana. Pia kwa wale ambao wanahitaji matibabu, naomba sana muweze kumwalk kwa wingi, kaambie boys pale mtaani, mkaweze kuja na yeye, kaambie jirani yake ambaye hataweza kupatwa na huu ujumbe kwamba kuna matibabu mahali fulani pale Lavington, Chalbi Drive, Potter's House, na mjoo kwa wingi sana. Yeah.
Asante sana. Na vijana bana,
Elewa nini ambayo anaathirika nacho mapema, unapata inafikia kiwango ambao ugonjwa umepitiza kiwango ambayo haiwezi tibika mara tena, haswa saratani.
ndio. Ndio.
Saratani. So inapaswa mtu afanyiwe hizo screening mapema, ajue kwamba niko hali yangu ya kiafya iko vipi. Yeah.
Itakuwa ni muhimu zaidi.
Itakuwa ni muhimu sana.
Asante sana. Bwana Msongo, nataka unipointie Noela hiyo kamera.
Sasa tutakuwa na break, alafu sasa itaanza kama karibu saa 12 hivi na itaenda karibu mpaka saa 3. Yes, na unajua inategemea na vile Roho Mtakatifu pia inaenda.
Ndio. Itategemea.
Tukikuta mambo iko sawa, tunaongezea tu.
Ndio.
Yes, hatuna haraka.
Tukipata mambo inaendelea vizuri, tunaendelea vizuri.
Ni vizuri kuwa na program, lakini sasa pia tunafuata Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Jinsi mambo itakavyokuwa inasonga pale.
Kabisa.
Venue itakuwa wapi ya light up? Pale pale ama itakuwa inabadilika?
Venue itakuwa pale pale, Redeemed Christian Church of God, Potter House, Chalbi Drive.
Ndio. Ndio.
Ukisema Chalbi Drive, kama unatoka town unaweza chukua matatu namba 46 Itakuleta hapo. Ukija na Uber unaweka Potter House Church, utaona itaonyesha Chalbi Drive, utafika hapo sawa kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo venue ni moja, ni vile tu tumeigawa vile, camp itakuwa upande hii, alafu kuna upande ambaye watu pia watahubiriwa.
Ndio.
The early bird catches the worm. Ukija mapema ndio itakusaidia. Watu watakuwa wengi. Nilisikia ukiuliza swali ya watu watakuwa wangapi.
Watarajia wangapi? Unajua katika kila kitu tunafanya na bajeti, unapanga kujua na bajeti.
Bas, unajua area ya kawaida ni kama ya watu 3,000. Lakini tuko na spill over rooms.
Ndio.
Tumeshaweka area ambayo wakizidi hapo, kuna mahali ambayo tutawapeleka.
Ndio.
Na ndio tunasema tuko tayari kuchukua watu wengi, hata wakizidi hapo, tunajua vile tutatumikia.
Ndio.
Na unajua wale ambao wako kwa hizo spillover rooms, utakuta ya kwamba kuna TV na kila kitu huko, watakuwa wanaona, hata kama hawako huko ndani.
Wanaona vitu
Kwa hivyo tumeshaweka mpango vizuri, watajisikia wako ndani.
Ndio.
Yangu inaenda kwa wazee.
Ndio.
Tukiangalia kanisa, unakuta kina mama ndio wako wengi. Na tumesema sasa, hiyo mambo ibadilike.
Ndio.
Wazee tafadhali, hata kama don't be too busy for God. Tafuta nafasi ukuje. Mama hawezi kuwa anaombea familia peke yake. Na Biblia inatuambia, the man is the priest of the home. Sasa kujeni, kujeni. Wazee, tafuteni time, kuja. Matibabu, refreshment, alafu chakula ya roho. Tuanze kuenda kwa kanisa ili pia familia pia isaidike. Yes.
Ndio.
Hiyo ndio ile message ningependa kuambia kabisa.
Wazee kujeni kanisani, wazee kujeni kwa matibabu, wazee tujitokeze. Manake tuna mzigo mkubwa zaidi sisi kama wazee, kila kitu kimewekwa kwetu.
Hakuna age barrier. Yeah, tunasema watoto, wazee, kama sisi, you know, kila mtu atokeze. Na tunasema kujeni kwanza, vile Yesu pia alitumikia wafuasi wake, hata sisi tuwatumikia. Kuna kitu refreshment ziko, pia tutawapatia matibabu. Huwa tunasema kama mtu hako sawa, kusikia pia inaweza kuwa shida. Lakini wakati ameonja kitu, wakati pia amekuja ametibiwa, atakuwa sasa ako sawa. Na akili pia concentration itakuwa hapo. Kwa hivyo nasema kujeni, mkuje wengi kabisa, tunawangojea, leteni family members. Na wale ambao wanajisikia wanataka kuja na wako na shida ya transport, watuambie. Na wajue pia transport yetu itakuwa town, hapo Kencom House, ambayo itawasaidia iwalete hapo. Kwa hivyo tumefanya hiyo mpango. Ukiwa mko na kikundi kama ya watu wa 10 na zaidi, mnaweza tu tutuambia, tutafanya mpango, tunaweza fanya watu tuwatafutie transport wakuje. Yes. Kwa hivyo mimi nawaambia, don't miss this one. It is a global event. Hii si tu event yetu ya Kenya, hii ni global. Wakuje, na najua tutapata success rate ya juu kabisa. Alafu pia ningependa kusema hivi, wakati watakuwa wanaondoka, pia tumewatengenezea, kuna chakula tunaita dry foods ambayo tuko nayo. Unapata pakiti ya unga, unaweza pata mchele, wataenda nyumbani nayo. Kwa hivyo mimi nawaambia, hata mkija hapo baada ya Injili, tafadhali uchukue kitu upeleke nyumbani. Kwanza sana sana wale ambao hawajiwezi sana, ndio tutawaangalia, tuwapatie kitu ya kupeleka nyumbani. Sisi huwa tunaangalia tu sio mambo ya kiroho pekee, pia tunaangalia mambo yao ya kimwili. Yes, hiyo ndio napenda kuwaambia. So come one, come all. Na mimi ningependa kusema kwamba MTAANI Radio, asanteni sana.
Karibu.
Outreach yenyu ni mbali, imetusaidia. Tukiwa huko nje watu wanatuambia, "Hii kitu yetu," wanasema, "Tulisikia kwa MTAANI Radio." Mnafanya kazi mzuri.
Asante sana.
Tumeshukuru sana.
Asante. Ya leo, asante sana. Kwa hivyo kesho usikose, tumekumbuka na wewe pia naye uweze kujikumbuka kwa kuweza kujitokelea kwa ukubwa zaidi, uweze kufika katika huduma hizo za matibabu. Nitarejelea haraka haraka kabla ya taarifa zetu za habari majira ya saa 3 asubuhi, ni kwamba kuna free medical camp ambayo imeandaliwa na The Redeemed Christian Church of God. Hii free medical camp itakuwa inafanyika Potter's House, Chalbi Drive, Lavington, Nairobi, na itafanyika kesho Jumatano na Alhamisi, na itaanza saa 3 asubuhi hadi majira ya saa 9 alasiri, kisha baadaye tuingie katika kipindi cha Light Up Kenya. Katika free medical camp, ndugu mpenzi msikilizaji wangu, utapata blood pressure check, utafanya adult and children health screening, utapata blood sugar check and vile vile, inaitwaje, prostate blood Test, alafu vile vile utapata cervical cancer screening, dental check itakuwepo, eye check and free reading glasses pia zitakuwepo, na kuna breast examination pia ambazo zitakuwa zinapeanwa pale. Tumesema ama tumeambiwa hapa partners ni wengi sana. Kuna the Aga Khan Hospital, kuna the Lion ambao watakuwepo pale, miongoni mwa wengi, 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 ndugu mpenzi msikilizaji wangu, ambao watakuwepo pale pale wakiweza kutoa huduma hizi za matibabu.